Othman, popote pale ulipo, tafadhali DJ mlete mwanafunzi Siti Othman aweze kutoa salamu za wanafunzi. Siti, njoo moja kwa moja kwangu hapa. Njoo moja kwa moja kwangu hapa. Tumsindikize sisi kwa makofi. Aha. Karibu. Tunaomba salamu kutoka kwa wanafunzi kwa ufupi. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Meya wa Halmashauri ya Jiji, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana kwangu kupata fursa hii adhimu kabisa ya kutoa salamu katika tukio hili la leo. Asanteni sana kwa kunigaia nafasi hii. Niko hapa kwa niaba ya wanafunzi wa kike tunaoonekana kama tulivyo, na napenda kwanza kabisa kutoa shukrani za dhati kwa ujio wenu wa leo, kwani ujio huu umetupa faraja kuwa wapo watu ambao wako pamoja na watoto wa kike na wataka kutusaidia. Asanteni sana. Watoto wa kike tunapenda kusoma kwa bidii ili kufikisha malengo yetu, lakini kama tunavyojua tunakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kipindi tukiwa katika siku zetu za hedhi. Kipindi hichi kinakuwa ni kigumu sana, kwani baadhi ya wanafunzi wanakosa vitu vya kujistiria, hivyo kuwa hawana uhuru wa kuendelea kusoma kwa bidii. Msaada wenu wa leo utatusaidia sana katika kutatua tatizo hili. Pia tunaomba zoezi hili liwe ni endelevu na lifanyike ikiwezekana nchi nzima. Tunashukuru sana kwa msaada wenu na tunawakaribisha Zanaki. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi wenzangu wa Zanaki kuja kutoa ujumbe tulioandalia kwa kutumia igizo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mwaka huwa ni siku ya kuadhimisha hedhi salama kwa mtoto wa kike na wanawake. Kwa umuhimu huo huo, kampuni ya Keds imeshiriki katika kuhakikisha mtoto wa kike anakuwa na hedhi salama kwa kuwa na vitu vinavyotakiwa kama sabuni na taulo za kike. Ndugu mgeni rasmi, katika shule zetu za msingi na sekondari wapo wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu, wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu japokuwa hazitoshelezi kutokana na ufinyu wa bajeti. Utaratibu huu umewapelekea kuwa na msongo wa mawazo na kukosa vipindi darasani na kuwaondolea tabasamu. Ni matumaini yetu kuwa wadau wengi zaidi watajitokeza katika kutoa msaada wa taulo za kike.
Na naomba nisikie vigelegele kutoka kwa binti tukiwa tunamkaribisha Zarina Hassani maarufu kama Zari the Boss. Zari the Boss. It's your time. Karibu.
Asante sana. Habari zenu wadada, wasichana, wanafunzi. The honorable guests, it's a pleasure having you here. It's a very great pleasure for me sitting with such honorable people in this country. It also makes me feel very important, like, wow, I'm here sitting with big people. Softcare, Keds Company, thank you so much for having me in the country. Nitakuwa nachanganya kidogo, kizungu kidogo. Sijui wanafunzi. Do you can hear? Yes. Yote ningesema imeshasemwa. Ikifika kwa mtoto wa kike inakuwa ngumu. Niliwahi kuwa mtoto wa kike.
Na kipindi nakuwa hatukukuwa na luxury. Luxury ndio nini? Ya, hatukuwa na hiyo soft life ya kukuwa na pads. Zinaitwa nini? Sio sanitary pads, nilikuwa nasema luxury. Wazazi wetu walichukuaga towel. Unajua hizi towel za kunini? Kishaoga nachukua hiyo towel. Wakawa wanaikatakata kwenye ma pieces kama hivi. Alafu wakawa wanatukunjia hivi. Alafu wanakufanyia pads. Tulikuwa tunatumia hizo. Tulikuwa hatujui hata pads ndo nini. Saa zingine ukikaa na hiyo towel juu haina ile nini ya chini ya kushikia ile damu, ukinyanyuka hivi umeloa, inakuwa tatizo kabisa. Mimi kama msichana nakumbuka hiyo issue. Leo nataka nishukuru sana Keds Company. Nawashukuru sana. I'm so grateful that you are giving back to the community because a girl child needs to be empowered. A girl child will miss school because they cannot afford pads. Ama imetokea siku moja ameloa akawa nao a laughing stock, kila mtu anamcheka. Yaani hata ile ujisikii vizuri kusema unarudi shule kesho. So thank you so much, kids, for coming out to do what you did today. Na nasema isikuwe tu kama we are here, the honorables are here. It has to be something that we all as a community come together and empower the girl child. It's very important. Ukiangalia siku hizi wasichana wanasoma sana kuliko wavulana. Ukiangalia parliament siku hizi kuna MPs, ma ministers kuliko wanaume. Ukiangalia sasa hivi the Tanzanian president is a woman. We need to empower the girl child. We need to invest in the girl child. And it all starts with dignity of a pad. Msichana akiwa na pad anajisikia yuko comfortable, akiingia class anazunguka, anasoma, hana chochote kusema sijui nimeloa, sijui nimekaje, sijui nini, hamna kitu kama hicho, unakuwa confident. So wazazi wenzangu wengine wenye wamekaa hapa, nawaomba, it's a community thing, it's not only a kids thing, it's not only a government thing. Mwenye una uwezo, we can all do these charity things, tukanunulia wasichana. Unaweza kusema leo mimi na donate hata box mbili tu, una donate to a school. It's beautiful. Wewe ukijitokezea kama wewe ukasema natoa box mbili, mtu mwingine akitoka, watu 10 wakitoka, the community is already empowered. So let's join hands. Thank you so much, kids. Thank you so much, the government. Nawashukuru waandishi wa habari. Thank you very much for having me here. Thank you.
Asante.
Ukimwondoa huyu Sheta naye balozi au umemsindikiza shemeji? Zanaki, wanafunzi oye! Raha sio raha. Wanaosema wanatamani Diamond amuoe Zari, mikono juu. Wanaosema Diamond amuoe Zari, mikono juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali nadhani umeiona. Zari
Kutoka Muhimbili Primary School, mwanafunzi mmoja kutoka Mtendeni Primary School. Tusogee, tujipange hapa meza kuu, meza kuu tujipange hapa. Tafadhali wanafunzi tutulie basi. Wanafunzi turudi kwenye maeneo yetu tukaketi. Wanafunzi wote tafadhali turudi tukaketi.
Wanafunzi turudi tukaketi. Wanafunzi turudi tukaketi. Wanafunzi wote turudi tukaketi. Ninaamini Kiswahili kinaeleweka vizuri na wanafunzi wa Dar es Salaam ni wastaarabu sana. Sina wasiwasi na wanafunzi wa Dar es Salaam. Naomba nimwombe mwanafunzi wa Tambaza Sekondari kukaribia hapa mbele. Haya, namna hiyo. Yes. Wanafunzi tuketi tukae, bado tuna burudani za kutosha. Sheta hajaimba na wengine wengi wako nyuma ya stage hapa. Asante Tambaza. Kingongo Sekondari tafadhali. Kingongo Sekondari. Zanaki Sekondari, mwanafunzi mmoja jiandae. Zanaki Sekondari, asante. Zanaki hao. Zanaki, shangilia, ni mwanafunzi mmoja anayewakilisha huku. Kisutu mpo? Mwanafunzi mmoja kutoka Kisutu. Mwanafunzi mmoja kutoka Kisutu. Dar es Salaam Sekondari, mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi mmoja Dar es Salaam Sekondari. Muhimbili Primary ukijiandaa, Muhimbili Primary. Asante Dar es Salaam Sekondari. Muhimbili Primary, Muhimbili. Muhimbili Primary. Ndani shule ya msingi. Wow, thank you. Msanii Shetta yuko pamoja nasi hapa. Asante wanafunzi, tukaketi. Wana waigizo karibuni. Wale wana waigizo karibuni, chuchu mkiwa mnajiandaa na msanii Shetta akiwa anajiandaa pia. Wanafunzi safi. Dar es Salaam juu. Wanafunzi wa igizo wanasema mvua imekuwa kubwa. Chuchu karibuni. Wanafunzi wa igizo mpo tayari? Haya, karibuni. Piga makofi kwao, piga makofi kwao tafadhali, piga makofi kwao. Yote haya ni kutoka kwa kampuni ya KEBS Tanzania Limited, ambayo kwa unyenyekevu mkubwa wanaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakuwa salama wakati wote, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kabisa, chini ya uongozi wa MD wake Victor Zhang, ambaye kwa unyenyekevu mkubwa ameamua kurudisha kwenye jamii na kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Chichi, tafadhali naomba kila hapo hapo tafadhali.
Tanganyika, shule ya Kawe Tanganyika Packers, shule ya Turiani ambayo ipo Magomeni. Pia tuna shule kutoka Temeke ambao ni Chamazi.
Basi asante, nishukuru sana brand ambassador wetu kijana wa mzee wa burudani ambaye umekuja hapa kama mkurugenzi wa Sawa Initiative. Nikuombe kwanza uongee kidogo na wanafunzi hawa, alafu kama itakupendeza basi tupatie burudani kidogo.